Oi, mambo vipi mtazamaji wa Utaipenda TV? So na leo kwenye exclusive interview tuko na Crazy Rich au Mr. Unyama. So na leo kwenye kamera za Utaipenda TV tuko na Mwasiti kama Mwasiti, mdada anayefanya vizuri sana huko kwenye mitandao ya YouTube na Instagram pia. Tumeamua leo tuje tumtembelee kidogo, tupige naye story kuhusiana na hali yake ya safari yake alivyotoka Afrika kuja hapa Marekani hadi hapo alivyofikia hapa Des Moines. Oi, vipi Mwasiti?
Poa.
Mishe zinasemaje?
Fresh.
Kwanza niseme tu karibu sana Marekani.
Asante sana.
Hivi vipi, kitu gani ambacho umemisi kabisa kule Afrika sasa hivi?
Yaani nimemisi vitu vingi tu sana. Sana maana kule ndo nyumbani.
Hivi utofauti wa Marekani na Afrika, umeona utofauti wake uko wapi sana?
Yeah, kuna tofauti mingi sana. Sema cha kwanza Marekani kuna baridi, Afrika kuna joto tena. Nimshukuru Mungu maana nimetoka kwenye ile hali ya tope nini, nikafika hadi Marekani.
Nikikupatia chance ya kurudi Afrika sasa hivi utarudi?
No, hapana.
Kwa nini?
Hapana, siwezi.
Kuna clip yako fulani niliona unatusi watu wa Marekani eti hamna akili. Vipi zile akili zipo au zimeshatoka?
Hazipo.
Kwa hivyo fika zile hadi ulizoagaga wenzako kule, nikifika Marekani mimi nitafanya.
Yaani hiyo ni lazima, sio ombi.
Kwanza ulivyokuja Marekani, ni kitu gani uliona cha tofauti na ulichokuwa unafikiria kwenye akili yako?
Ni vingi tu, maana nilivyokuwa nafikiria na nilivyokuja kujionea tofauti.
Kwa hiyo unaona taanza kujitoa ufahamu sasa.
Kujitoa ufahamu kivipi?
Si wewe ulikuwa unasema eti watu wote ambao wako Marekani hamna akili nini?
No, hapana, mimi niko tofauti na nyie.
Kivipi?
Kivipi? Yaani vitu vingi tu niko tofauti na nyinyi.
Vipi group lako la Bambesi zipo tofauti?
Akili zangu na za kwenu ziko tofauti sana.
Kivipi? Kwa hiyo bado uko na akili za camp ni?
Hapana.
Umesha change mind.
Sija change, niko akili zangu sio za kempu, za kempu nimeziacha kempu na za hapa za kwangu nipo nazo.
Vipi marafiki zako wale wa kambini kule washaanza kupigia simu asitumie hela nini?
Yaani lazima, sio ombi.
Ushatuma ngapi?
Nyingi tu mbona.
Kwa hiyo umeshaanza fanya kazi?
No, hapana.
Sasa unatoa hela wapi wewe bado?
Si unajua Mwasiti. Yeah.
Guys, kama unavyosikia eti si unajua Mwasiti.
Mwasiti ni kipenzi cha watu, so yeye ni lazima.
Kwa hiyo anabaki hapa au maskini ama.
So ombi.
Kila kitu kitakuwa sawa lakini vipi kuhusiana na zile t-shirt zako za Biambese Day?
Yeah. Ile ilikuwa tu.
Ndio utatimiza au?
Hapana, ilikuwa ni maneno nitaka tu kufurahisha watu. Si unajua tena maneno ilikuwa mengi. So nilikuwa na kwanza maana nifanyaga mimi kuongea vile nikasikia boja boja zikapungua. So yeah.
Oh. Sasa vipi, kuna clip fulani imefika ni long time niliwahi kuona Mwasiti unachambana na kina Nandi na sijui na rafiki yake nani pale vile, sijui mlikuwa mnapigana. Sasa ile kitu nitamani niongee na wewe, lakini nikaona sikuweza kupata nafasi nzuri au ya kukupigia simu nielekeze ilikuwa vipi, ilikuwa vipi. Kwanza unaweza ukatuambia ilikuwaga vipi hadi Mwasiti akakuwa anapigana vile kwa?
So hapana, wale ni marafiki zangu sawa, na kama wale ni marafiki zangu tulikuwa kwenye sherehe, si unajua pombe, pombe mbaya sana.
Ndio.
So pombe katupelekea mpaka tukaenda kwenye, yani kwenye hatungeelekea ndio kwetu tulielekea. So kama hivyo.
Kwa hiyo waliniambiaga mlikuwa mnagombania mwanamke, hii ni kweli? Mwanaume, hii ni kweli au?
No, hapana, shida maneno ya watu, kila mtu yuko na ajenda yake akilini mwake, so kila mtu lazima aongee vya kwake.
Kwa hivyo ududu kabisa, kila kitu kimeshakuwa sawa.
Yeah, si tuelewana, so eti nini nini, hapana, shida maneno, kila mtu waga na ajenda yake, lakini si ni marafiki, so kama ilitokeaga vile ilitokeaga tu bahati mbaya.
Vipi, nimeona Teddy ameolewa.
Yeah, ameolewa.
Na nikaona sijui siku moja kwenye WhatsApp yako kama ulimpost hivi kama sijakosea.
Hiyo ni lazima, sio mbi, siwezi nikakosa kumpost.
Vipi, unaweza ukamshauri nini Teddy kwenye ndoa yake?
Atulie tu na mume wake kama hivyo.
Asichezee chezeni, asitoke toke tena.
No, hapana, hawezi akatoka.
Sasa Mwasiti umeshafika Marekani. Utatumia, kuna wanaume kule. Naona bidi waombe ombe video.
Sina akili kama hiyo mimi. Ni siwezi nikafanya ujinga kama hiyo.
Lakini utatuma zako.
Inawezekana naweza nikatuma kwa kuna shilingi au shilingi ngapi kwani?
Guys, wala usikia Mwasiti inawezekana anaweza akatuma. Vipi kwanza kuhusiana na hali ya mume wako kule?
Yeah.
Umebakiaje? Maana ulikuwa umeshaolewa.
Yeah, nilikuwa nishaolewa.
Unaongea naye kama kawaida.
Vizuri tu bila shaka.
Vipi? Mimba inaendelea sawa? Maana nisikia uko mimba bana.
Yeah, iko poa. Yeah.
Kwenye kupita pita zangu huko Instagram nikakutana na video yako na mkaka fulani hivi mnakisi, sijui mlikuwa mko ndani, sijui mlikuwa mko hotelini. Vipi kwanza unaweza ukatufunulia ile kitu ilikuwaje?
Ndio kwa nakwambia shida mafikra ya binadamu. So kila mtu alifikiria vya kwake. So mimi hapo siwezi nikawa mwongeaji sana kwa sababu maneno yashaongelewa mengi, nafikiri hata
Ndio unabidi sasa uyaweke wazi.
kipi tena niweke wazi.
Unabidi uweke wazi, jamani, pale ilikuwa ni hivi ni hivi ni hivi, kwa sababu hadi ikafikia vile
Sawa, yule pale ni ndugu yangu cha kwanza.
ndugu yako
Cha pili ni shemeji yangu. So cha tatu kipindi nipo kempu nilikuwa na mazoea tu sana. Sawa? Yeah. Alikujaga nyumbani kunitembelea. Yeye kufika nyumbani kunitembelea, akaja na mavazi yake.
mkaingia hadi ndani
Sina sana kwambia, tukaingia ndani.
ya chumbani kule,
Badala ya kuingia aya chumbani.
kavua hadi nguo za juu mkajifunika mashuka shuka.
No, hapana, shida ndio kwa maana kwambia kila binadamu au kila mtu aga na fikra zake na kila mtu aga na ajenda yake anakuwa anafikiria.
Ya, tuambie basi wewe kama wewe ilikuwaje?
So akaja nyumbani kunitembelea. Sasa alikuwa anakuja na mavazi. Alitoka maana kulikuwa anataka kununua mavazi. Mimi nikajipima ya kwangu ikanishika fresh. Nafikiri ushaona muziki wa Naza. Kwa Shadadada ya nilikuwa najiandaa kuhusu masuala ya muziki naye tukafanya naye akaja nunua ya kwake.
Kwa ya
Mimi nikabaki sebuleni, akaingia chumbani kujipima nguo.
yeah.
Yeye kujipima. Sasa bahati nzuri yeye alikuwa mimi nikafika na kuingia, maana nilikuwa kuchukua simu. Yeye kuingia akamkuta kwa kifua wazi. Unaona, nikamkuta kwa jirikodi. So mimi kumkuta kwa jirikodi kama vile mimi nikaingia akaanza kunirekodi vile tu, ilikuwa bahati mbaya.
Ndo mkaanza kukisi. Yaani hisia fulani zilikuja tu, unajua
Pale ile pale sio kisi. Amna, ile pale sio nikasema eti ni kisi. Unasikia?
yako nayo hapo.
Sawa. Mimi pia nayo kwa hapo sio cha ajabu sana. Hata ni kisi. Kwa kipi kipya kwako eti.
Mi kwangu hamna kipya, lakini nasemea kwa sababu wewe ni mke kuolewa, hata kama umeacha mume wako kule, lakini mume wako kwanza alishaona hiyo video,
Sasa Mume wangu nimuelewa sana, na wa kwanza kunitumia alikuwa ni mume wangu.
aliona hiyo video akasemaje?
Natasema nilimuelewesha, ni mwanaume ambaye anajielewa, nikamwambia mume wangu alikuwa moja mbili tatu, akanielewa.
Au alijishusha tu kwa sababu ushakuwa Marekani?
So shida sa no, hapana, hawezi akajishusha kwa sababu niko Marekani. Sawa. Nawezi kwa sababu niko Marekani ndio nijipandishe sana eti nimefika Marekani. Mimi sio wa kwanza kufika. Na nikifikiri naye kupo njiani atafika tu.
Au kwa hiyo utamsubiri au vipi, au utaachana naye mazima?
Siwezi nikaachana naye kwa sababu ni kitu kinapenda, kitu roho inapenda.
Kitu roho unapenda na ushaanza kuvuka vuka.
No, hapana, shida ndio kwa maana kwambia kila binadamu yuko na fikra zake na agenda zake. So siwezi kusema mengi.
So ulivyofika hapa Marekani, ni wasanii gani wakubwa hapa Marekani washaanza kuku-DM tayari?
Kuhusiana ni wengi tu, sio lazima niwataje, ni wengi tu sana tu.
Aje kwanza umoja.
Sio sina muda kwa sababu mimi waga sinaga shughuli za hivyo hivyo, no.
Unagashow hivyo hivyo.
Oh.
So ushafika Marekani, plan B ni ipi sasa?
Ilipo yani ipo rohoni mwangu peke ndio najua nitafanya hivi, sio lazima niweke public kila mtu ajue nini, hapana.
So inabidi utangazie na sisi basi tutolee hata kidogo tu plan B.
No, ni siri yangu.
Nishafika Marekani, nitakuwa hivi au na utageuka.
Hapana. Eh?
Unaona unataka ageuka. Maana ulikuwa unatukana watu wa Marekani sana.
Nitageukaje kwa mfano?
Tangu ushajionea. Kwa hiyo umejionea sababu ya ndio maana wadada zetu kule wanapostiwa sana leo mbele.
Yeah, nishaona so.
Washauri basi washafika kama viongozi wao washauri kwanza.
Washauri wakati ishatokea.
Ndio inabidi washauri, jamani, hivi kama mnaona mnapostiwa huku chanzo inakuwa ni hivi ni hivi.
So sio ni hela, kwani chanzo nini kama sio hela? Eti.
Kwa hiyo tumiwa hela na hela hapana.
Yeah.
Sema madada zetu hamtakii mema na Mwasiti.
Sio eti siwatakii mema. Yaani mimi Marekani inaonyesha jamani.
Ukikula cha watu unalipa.
Yeah, lazima ulipie. Huwezi ukala sasa hivi hakunaga tena cha bure hata kambini. Hakunaga cha bure tofauti na maji bombani. Yeah, kama hivyo na nini.
Kwanza vipi kuhusiana na kazi yako ile ya sijui ulikuwa kwenye video kama Tela hapo kwa Nasda usema ulikuwa na shoot video ya Nasda sijaiona vizuri, maana niliona ilikuwa ni coming soon lakini sijaiona vizuri.
Jamani. Hey.
Wewe umecheza kama kwenye video mle au vipi?
Yeah.
Ni kwenye video ya Nasda. Kwa hiyo utaendelea na hiyo kazi au vipi?
Yeah, ni kazi yangu ambayo naingizaga ile, so kwa nini niache?
Sasa kwa hivi sasa hivi mtu akitaka kukupata wewe kama Mwasiti kwa kazi yako ya kwenye video utakuwa unapatikana vipi au utakuwa unalipwa shilingi ngapi?
Hapo kwa malipo ni inbox. So kuweka public kila mtu ajue.
Malipo inbox. Unajua kuna mtu anasemaga mimi jamani mkitaka kunitoa hapa, mtu hapo 1000.
Inbox.
Yaani hapo plain tu tunasema.
Tunaongea tunamalizana basi.
Yeah, sio nasema mama iko ni mbogo.
Sasa so ni inbox, sio niweke public kila mtu asikie.
Kwa mtu yote akijitokeza mimi nataka ni management Mwasiti vipi? Ududu.
Yeah.
Guys, kama unasikia Mwasiti sasa hivi anakuja kuendeleza kazi yake au kwenye video, anataka awe kwenye video sawa. Watu watakupataje kwanza?
Kama wewe vile ulivyonipata, kwa nini unipata? Si umekuja humu.
Nimetumia nyingi
Na sasa naye akitaka tu
rahisi sana. Wengine labda wanaweza kutafuta kwa Instagram au Facebook au whatever.
umenipata kirahisi wakati umetoka mbali eti.
Ah, mimi sijatoka. Mimi hapa ni nyumbani tu hapa.
Sawa, lakini si umesafiri. Mtu ehe, kama gisi wewe umetoka mbali ndio naye akitaka, kama yuko mbali atanipata tu.
Kawaida lakini. Si ndio hivyo? Akutafute basi Instagram. Instagram shafungua kwa jina gani?
Mapema sana. Mwasiti tu.
Mwasiti tu. Guys, kama unavyosikia hapo, ukitaka kumpata utampata kwa hiyo jina Mwasiti. Utampata kule Instagram, right?
Yeah.
Na Facebook yako utampata kwa hiyo jina. Kwanza kuna swali lingine nilikuwa nataka niulize. Mwasiti ni mama wa watoto wangapi?
Mama mtoto mmoja.
Na mama kijacho.
Yes.
Mimba ya miezi mingapi?
Jamani, ni siri yangu.
Kwa hiyo ukaniambia
No, hapana, ni siri yangu mimi na mume wangu.
wewe ni star, unajua ukiishi maisha ya ustar inabidi uwe na tufunulia kila kitu. Hiyo ni kawaida kutuambia mimba yako sasa hivi ina miezi fulani.
Hapana, sio kila kitu lazima uweke public, japokuwa ni star.
Kwa nini sasa?
Yeah, kuna vitu unaweza kuongelea kama hivi masuala ya mimba. Sina mimi na mume wangu, lakini sio niweke public kila mtu ajue ili itanisaidia nini au itawasaidia nini.
Kwa ustar wako kwanza, ni changamoto ipi ambayo uliwahi kuipitia au uko unaipitia sasa hivi?
Hakuna, sijawahi kuona changamoto yoyote.
Kwanza ile video yako ya wewe na ule shemeji yako hivyo sambaa, watu walikuchukuliaje au walicomment nini?
Kawaida, mimi basi najali, waga sijali, mambo ya kijinga kama hayo, waga sijali.
Ya MBCD
Alafu naonaga tu ni kawaida tena sana, yani sana. So sibabaiki wala sitishiki.
shemeji yako.
Hata ingekuwa ni mume wangu, kwani kuna shindo?
Shemeji yako lakini shemeji yako tu ukakuwa naye kwenye kita jamani. So Mwasiti anatukwepa sana guys.
Kuna shindo, hata ingekuwa ni mume wangu nikae naye hata yani hata ange yani yote ile clip ungepanda eti.
Kwa hiyo siku ile ulimpa kabisa.
Kwani kuna shindo? Kuna shindo?
Hakuna shida.
Sasa
Ulimpa.
hata nimpe nisimpe, mimi mwenyewe najua.
Kwa wiki huwa unampa mara ngapi?
Jamani. Sema tu fikra zako zipo potofu.
Ah, mimi nauliza nijue.
So wazazi wa sasa sivyo. Kwa maana nakuuliza kuna shindo?
Si ndio hivyo? Ndio maana mimi nimetoka nyumbani kwetu nikasema acha nije huku, haya maswali yangu nije nimuulize Mwasiti.
Ya, so ushaniuliza nishakujibia.
Haujanijibu.
Ah. Kwa ndo hivyo bana. Yule pale ni shemeji yangu, rafiki yangu, utu wangu, so
Hakuna cha ushemeji tunakuja.
kuna shida basi, hakuna shida yoyote, hakuna shindo. So kama hivyo.
Ya Mwasiti alivyosema hakuna shida, huwa anampa ule shemeji wake wale ambao mlikuwa mna maswali mengi, ule nani yake ule shemeji tu mara moja moja sio mbaya.
Ah, yeah, sio mbaya.
Sasa Mwasiti ni mkali sana. Huwa hajali mambo ya kuona nini huko. Oh, jamaa ana demu ule hapo.
Mimi sijui. Yeah, ana demu ya.
Ana demu. Demu wake hakukufuata ni akakujia juu sana.
Demu wake rafiki yangu ananifuata kwa lipi? Hata nifuata atanifanya.
Demu wake rafiki yako. Ah, sasa imekaaje unampa? Yaani ana shida tu.
Shida ndio kwa maana nakwambia fikra zenu zipo potofu sana.
Kwa akili sana kwa sivyo tu.
Yeah, ndio kwa maana unaongea maneno ambayo siyaelewi, ambayo siyajui.
Kwaona sisi tu akili yako.
Hapana, sio eti muige akili yangu, kwa sababu mimi nakwambia fikra.
Sasa yeye huyo ni boyfriend wa rafiki yako unampatia.
Shida za fikra zako ndio potofu.
Alafu na rafiki yako na
Fikra zako ndio potofu. Shida sawa, sitokwenda mbali. Waza hivyo hivyo utakavyowaza.
kwenye saba akili zako ziko ngapi wewe?
Okay. Eh eh. Ah, ndio hiyo.
Ah, si ndio kwenye saba akili zako ziko ngapi?
Ni sehemu ongeaji sana. Ni sehemu ongeaji sana.
Si ndio kwenye saba akili zako ziko ngapi?
Sijui.
Guys, kama mnavyosikia hapa Mwasiti anampa shemeji yake mara moja moja sio mbaya. Tena ujinga ndio umesema.
Ile pesa yangu afu tunaheshimiana sana. So ukiongea hivi nikakujibu.
Unajua hapo unatupeleka peleka hivi unaheshimia.
Ni ujinga.
Unajua mtu mwenye anaheshimia mtu hawezi akafanya vitu kama vile.
Hii shida ndio kama nakwambia akili zenu ndio kutoa fikra zenu.
Kwa hiyo unaona kumpatia shemeji yako.
Kuna shindo.
Boyfriend wa rafiki yako unampa.
Haya wazo ni utakavyo wataongea, nafikiri maneno yashaongelewa mengi. So wataongea, nitabaki hapa hapa Mwasiti tu. Hawatanipeleka popote.
AKA nani Biambe
Mama OG Brand.
na yeye Biambe Sele.
Ilipitaga, ilikuwaga.
Guys, ni ududu sana. So na leo tuko kwenye interview Utaipenda TV. Pia kama huja subscribe channel yetu kule YouTube, subscribe channel yetu na utufollow kule Instagram ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tutakuwa tunazituma kule. So big up sana. Leo kwenye mic au na uza wako alikuwa ni Crazy Rich Mlomo wa soka. Nilikuwa na dada yangu Mwasiti hapa, kama Mwasiti, mtu ambaye anagawia mashemeji. Kwa hiyo nyote mjisogeze sogeze mashemeji zake, mnaruhusiwa kupewa.
Cha ujinga.
Na mimi utanipa. Mimi si shemeji yako.
Shi. Afu cha ujinga.